There's no doubt that climate change is hitting many countries in Africa very hard already, including Tanzania. I've definitely learned that in the last couple of days, speaking to different both ministers but also people on the ground, so to speak, that have experienced it on their own bodies and in their own agriculture practices. So that is certainly something that we should look into as an area for further cooperation. I would like to ask you a question, Minister, regarding your efforts as a country, because next year, as you know, all countries has to pledge new NDCs to the United Nations Framework Convention. So basically plans for what every country is doing. Denmark is leading the NDC partnerships together with Rwanda, which is a platform that provides technical assistance and sparring and other types of help to probably between 70 and 90 countries around the world on developing NDCs. It would be interesting for us to hear on your work in that regard. Are you in the process of making your NDC, or what is the plan, and what will it look like if you know already?
Leo hii ofisi ya Makamu wa Rais ilikuwa na ziara ya Waziri wa Maendeleo na Ushirikiano wa Mambo ya Sera na Mabadiliko ya Tabia Nchi kutoka nchi ya Denmark, ndugu yetu Mr. Dan Johnson, ambaye amekuja katika ziara nchini Tanzania, lakini moja ya ziara yake alifanya katika ofisi ya Makamu wa Rais kwa lengo la kufanya mjadala wa kimahusiano, jinsi gani ofisi ya Makamu wa Rais au Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweza ikashirikiana vyema na Denmark katika upande wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Binafsi mkutano wetu ulikuwa ni mzuri sana kwa sababu tulijadili mambo mengi, hasa mambo ya mikakati kama nchi ya Tanzania imejipangaje, na hali kadhalika kuona jinsi gani tunaweza kushirikiana na Denmark katika maeneo mbalimbali. Maeneo makubwa tuliyojadiliana ni swala zima la jinsi swala la kujenga uwezo hasa kwa wataalamu wetu na wadau wetu katika masuala mbalimbali ya kimazingira, lakini upatikanaji wa teknolojia na hali kadhalika masuala ya kifedha. Katika maeneo haya tuliweza kwa kweli kujadili kwa kina hasa miradi mbalimbali ya mabadiliko ya adaptation, tuseme ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Na miradi hii tujadili katika miradi ya kilimo, miradi ya nishati ya umeme, miradi ya nishati safi ya kupikia na mambo mengine mtambuka. Binafsi waziri wa maendeleo kutoka nchi ya Denmark ameridhika sana na mahusiano yetu mazuri tunaendelea kushirikiana kati ya Tanzania na Denmark, na ameahidi kwamba Denmark itafanya ushirikiano mkubwa katika masuala mbalimbali ya kimazingira na mabadiliko ya tabia nchi, na hata vile vile katika swala zima kushiriki katika kujenga uwezo katika masuala ya NDC, ya National Determined Contribution, na mambo mengine ya kimazingira. Binafsi kama waziri mwenye dhamana nimefarijika sana na ziara hii, na niwaombe wa Tanzania sasa kipindi hichi ambacho diplomasia ya uchumi imetanuka sana, Rais ametanua wigo wetu wa kushirikiana na nchi mbalimbali, sisi Watanzania na wadau mbalimbali tutumie fursa hii katika kujenga mahusiano mazuri kwa lengo kubwa la kuhakikisha tunapata teknolojia, tunapata fedha na tunapata fursa ya kupata uwezo wa kujengea uwezo katika mambo mbalimbali ya kimazingira na mambo mengine mtambuka kwa maslahi mapana ya nchi yetu.